Hello, karibu kwenye exclusive interview mimi pamoja na mwenzangu. Huyo ni nani? Guess what? Hii ni Sport TV. So subscribe, kulike, share na kucomment. Twende tukamwone msosi wangu wa leo. Hello, mambo?
Poa, vipi?
Safi mzima?
Fresh.
Mbona kinyonge kakaangu? Hujakula cha mchana kweli?
Ah, niko safi.
Safi.
Niko fresh.
Kwanza watazamaji wangu watamani kujua wewe ni nani?
Kwa majina anaitwa Awadhi Salum Juma. Watu wengi wananitambua kwa Awadhi Juma.
Awadhi Juma. Historia yako, umezaliwa wapi, mtu wa wapi, mtoto wa ngapi kwenu na umekulia wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Mtwara, Makonde, Konde Gang, Konde Boy. Yep. Nimezaliwa Mtwara kama nilivyosema, lakini pia ni mtoto wa tatu katika watoto watano.
Katika watoto wangapi? Watano.
Yep. Kwa mimi ni mtoto wa tatu. Yep.
Umekulia wapi? Tupe historia yako, umesoma wapi mpaka kawe ni nani?
Mimi nimezaliwa Mtwara, wilaya moja inaitwa Newala. Nimesoma Newala, nimesoma Newala, nikabahatika kwenye makuzi yangu ya mpira, nikapitia academy moja inaitwa FC Vito. Kipindi hicho kulikuwa kuna Vito, kuna klabu zinaitwa Vito. Kwa hiyo nikacheza, baadaye nikapitia kwenye Umiseta, nikachaguliwa, nikaja kusoma Makongo. Yep, hii shule ya Makongo. Kwa hiyo nikaanzia hapo yani kwenye mambo yangu ya mpira ambayo ni serious. Kwa hiyo shule yangu hii imeanzia Makongo.
Makongo. Baada ya Makongo ukaenda kutumikia klabu gani? Ukatoka Makongo ukaenda wapi?
Makongo nimekaa miaka kama mitano hivi, nimesoma pale miaka kama mitano chini ya Oscar Milambo, ndio alikuwa yuko pale. Kwa hiyo baada ya kutoka Makongo nilipitia Yanga B Academy,
Kwamba Yanga 20, under 20.
Yanga under 20. Nilipitia pale, sikukaa sana, nikaenda kucheza Africa Lyon daraja ya kwanza, tukaipandisha, ndio nikaanza kucheza timu ya Africa Lyon. Yeah.
Unaweza ukatuambia baada ya kutoka African Premier ulienda wapi?
Baada ya kutoka Yanga under 20, yeah, nakumbuka nilikuwa na kocha Salvatore Edward, ndio alikuwa ndo kocha wetu.
Ndio atakufundisha wewe?
Salvatore Edward, yep.
Alianzia mbali
Yeah, alikuwa under 20 pale. Kwa hiyo yeye akachukuliwa na Africa Lyon kipindi hicho, wakati iko daraja ya kwanza wanatafuta kupanda ligi kuu. Kwa hiyo alivyotoka under 20 Yanga kwenda Africa Lyon, akanichukua na mimi kwenda kule Africa Lyon. Kwa hiyo tukabahatika kupandisha timu ligi kuu. Tukaanza naye msimu wa ligi kuu na Africa Lyon. Kwa hiyo safari yangu mimi ilitoka Makongo nikaenda Yanga, nikatoka Yanga nikaenda Africa Lyon, nikacheza Premier, baadaye nikaenda Njombe Mji. Nikacheza Njombe Mji kwa muda mchache kama miezi 6 hivi. Alafu baadaye nikarudi Africa Lyon tena. Baada ya Africa Lyon nikaenda Mtibwa. Kwa Mtibwa nimekaa misimu kama 4.
kutumikia na Mtibwa Sugar.
Ya Mtibwa Sugar nimekaa misimu 4. Baadaye nikaenda Mbeya City, then nikarudi tena Mtibwa Sugar msimu ulioisha hapo.
Kwa umemaliza ligi msimu ulioisha na sasa hivi unafanya nini?
Sasa hivi nilikuwa na plan zingine kwa sababu kama ulivyoona safari yangu nimecheza ligi muda mrefu sana, kwa hiyo nilikuwa na plani zangu zingine, yani unajua lazima tunakuwa tunaishi kwa target. Kwa hiyo nilikuwa na plani za kwenda kucheza somewhere, nikachelewa, kuna kitu nikawa nimemiss hapa katikati kidogo, kwa hiyo time ilikuwa imeniacha. Kwa hiyo nikashindwa kusaini hapa kwa sababu ya hivyo. Kwa hiyo nilikuwa na target zangu za kwenda kucheza nje. Ndio hizo ambazo niko nasubiria. Nasubiria nafikiri mwezi wa kwanza kwenye dirisha kubwa, dirisha nini, dirisha dogo. Mwenyezi Mungu akijalia tutafuta timu nje.
Nje. Kwa unawafuata kina Simon Msuva ambao anachezea nje, ligi za nje.
Ya hicho pia kimechangia kwa sababu washikaji zangu wengi sana wako huko nje, kwa hiyo
Unaona sasa mimi ni nani siwafuate nje?
Unapita kule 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 alikopita Simon Msuva.
Zaidi nataka nipite, nataka niende zaidi zaidi
Umpite na yeye umpite kabisa. Kwa hiyo hivi naweza kutuambia role model wako katika mpira ni nani?
kwa Tanzania.
Tanzania, nchi ya Tanzania.
Mimi kila mtu ambaye anakuwa anafanya vizuri katika position yangu nakuwa fresh.
Tupe kidogo role model wako ni nani? Kila mtu lazima na role model wake.
Mimi
Wewe role model wako ni nani?
role model wangu bwana, mimi ni Thiago Alcantara kama unamfahamu.
Thiago.
Thiago Alcantara ndio role model wangu.
Anatumikia kinini, kikosi gani?
Sasa hivi kastaafu, lakini amemaliza msimu, amecheza Liverpool, amemaliza msimu ulioisha na akiwa na Liverpool. Sasa hivi kastaafu. Kwa hiyo ndio alikuwa role model wangu.
Katika kijiji chenu, katika mtaa wenu ni mnatoka wachezaji wangapi Mtwara? Na Mtwara unasifika sana kwa talent.
Bana, mimi binafsi wakati niko kwenye makuzi, kulikuwa kuna katika wilaya yetu alikuwa Mohamed Hussein Machinga.
Machinga.
Yule jamaa ndo alikuwa anacheza Premier yeye katika sehemu, katika ule ukanda wetu peke yake alikuwa anacheza yeye. Kwa hiyo mimi target zangu zote nilikuwa natamani niwe mtu wa pili kucheza Premier League katika ukanda wetu badala yake yeye hapo. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa target yangu ya kwanza. Achana na yaani, ukiachana na mambo eti nicheze ligi nipate pesa, no. Mimi ilikuwa target yangu ni hiyo kwanza, kwamba badala ya Mohamed Hussein nifuate mimi kucheza ligi, kitu ambacho kilikuwa kimetimia, namshukuru Mungu ya ndio hivyo yani.
Kwa hiyo umekuja kwenye game kwa ajili ya kutafuta jina. Nisema Azwad Juma ni mchezaji namba 2 katika Mtwara na katika eneo letu tunalokaa. Seriously?
Ya katika yani mwanzo kabisa wakati tunaanza kuwa na target za kucheza ligi, mimi binafsi ndio ilikuwa target zangu ni hizo, kwamba lazima nicheze ligi kuu, sio lazima sio nipate pesa sio ni a, ilikuwa lazima nicheze kwanza ligi kuu then niwe mtu wa pili kucheza ligi, badala ya Mohamed Hussein nifuate mimi nicheze ligi. Kwa hiyo na ndoto ikawa imetimia.
Na ndoto imetimia.
Kwa hiyo sasa tukaanza kuangalia vitu vingine, sasa tupate pesa nini hivyo.
Na katika kote ulikopitia, nani huwa anakushika sana mkono?
Yeah. Mtu wa kwanza Oscar Milambo.
Kamilamba.
Oscar Milambo ni kama baba yangu yani. Yule ni mzee wangu, kanilea yani ndo kanitoa Mtwara, kanipeleka Makongo. Hivyo yani nimeishi naye, ni kama mzazi wangu tu nini wa kunizaa. Kwa hiyo ni Oscar Milambo mara nyingi ndo hata ushauri, unaona, ni mtu ambaye ni mtu wangu wa karibu, baba yangu tuseme.
Ulishawahi kumpelekea zawadi ya maji ya mavuno ambayo uliyopata?
Yeah, vitu vingi sana. Vingi.
Ni kweli ama kwa sababu ile umebambwa ukaulizwa hilo swali?
Kuna?
Yaani ni kweli au kwa sababu sisi tumekuuliza?
Hapana. Oscar vitu vingi kwa sababu mimi na yule mzee tulikuwa tunaishi nyumba moja, yani nilikuwa naishi naye nyumba moja. Kwa hiyo nilikuwa naishi mimi na yeye tu.
Nyumba moja.
Nyumba moja, kwa hiyo naishi mimi na yeye tu. Kipindi hicho mimi ndo naanza kucheza Africa Lyon. Elewa, kipindi na sign Africa Lyon, niko Yanga, niko Njombe, nakaa kwake. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi kama binadamu anakuwa anapitia, umeelewa? Kipindi hicho umeona, kwa sababu yule alikuwa ni mwalimu wa Makongo pale. Yep. Kwa kipindi hicho kulikuwa kuna vitu vingi vingi. Kwa hiyo nilikuwa nikisaini huku kama kuna vitu vya kushare na yeye, mambo ya unaelewa, mambo ya pesa pesa nini kawaida. Kwa hiyo mpaka leo hivyo, na pia mimi simu yangu moja tu, bana mzee, siko vizuri hivyo.
Anakusaidia.
Ya sana.
Kwa sasa hivi mahali ulipofikia, je, mafanikio yako yamefika kwa asilimia gani? Umejenga, umeoa, una biashara yoyote, unafanya nini baada ya mafanikio yote ya kuyapata?
Hizo vitu ni private sana, lakini naweza kujibu kimoja tu. Sijaoa.
Kwa nini hujaoa?
Bado sijapata mwanamke wa kumuoa. Sijaoa, sina mtoto. Sina mchumba.
Kwa nini? Kwa nini?
Sijui.
Hujui.
Sijui kwa nini, lakini ndio hivyo.
Unawaambia nini vijana wanaoshiriki katika ligi ndogo hizi under 20, under 17?
Kikubwa ni kujiwekea malengo kwamba unataka kuwa nani, unataka kufika wapi. Kwa hiyo chochote ambacho unakuwa unakiseti kwenye akili yako kinatokea. Yaani kitu chochote ambacho umekipanga kwenye akili yako kinatokea. Kama unataka kufika Yanga utafika, kama unataka kufika nje ambako utacheza.
Ushindani wa timu tatu kama sikosei, kama ni nne, Young Africans, Simba Sports Club, Azam FC pamoja na Singida Black Star. Wewe unaionaje?
Ushindani ni kwa sasa hivi ligi imekuwa bora, imekuwa bora, imekuwa ngumu, ushindani upo. Sio tu kwa hizo timu, lakini nafikiri kwa timu zote. Kama unaona hata Yanga anavyokutana na timu gani, inakuwa mechi inakuwa ngumu. Kwa ushindani sasa hivi ni mkubwa kwa timu zote. Kwa hiyo anayefanya vizuri, anajiandaa vizuri ndio ambaye anakuwa anapata matokeo kwenye mechi husika.